Kuna mambo mengine kiraa utokisoma mara nyingine si sawa sawa, makhushu mara nyingine ni ndogo katika sala. Kuna watu toka anafunga swala hayupo kabisa, anakuja kushtukia sauti ya imamu tu, Allahu akbar, na yeye ndo anakwenda. Kwa hivyo mambo mengi kutokana na hivyo Mtume Salma akasema kwamba semeni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Hizi zitasaidia katika kufuta yale makosa ambayo kwamba tumeyafanya ndani ya swala. Wengi wetu tunatoa salamu, mara nyingine hawasubiri hata ile dua ya imamu, ile assalamu alaikum, anakimbilia. Anachokimbilia kitu gani? Ni mambo yake kidunia, aidha itakuwa ni dukani au itakuwa na kazi zake za kidunia za miradi, ili kwamba ende akaendeleze mambo yake ya dunia. Lakini lau kama angelikuwa anajua faida ya hizi adhkari za kuleta baada ya sala, basi wallahi asingeondoka. Sasa hebu tufanye nani hii comparison ya mtu mmoja ambaye kwamba amefanya takbiri na huyu mwingine ambaye hakufanya, watu wawili. Hawa watu wawili vipi maisha yao itakuwa? Kwanza tuzitaje takbiri mbio mbio na faida zake, alafu tena tutaona jinsi gani tofauti. Huyu bwana yeye katoa salamu tu kaondoka, amekimbilia dukani markiti hapa, ana shughuli zake za biashara. Na huyu mwingine kaamua akae msikitini hapa kama tulivyokaa sisi hivi sasa hivi, na alete hizi takbiri au alete hizi adhkari baada ya swala. Na adhkari zenyewe kwani zinachukua muda gani? Hata dakika 5 hazifiki. Hebu tuziangalie kwa upana wake. Tumesema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hizi ndizo anazisoma Sheikh Hilali hapa wakati amegeuka kibla, hajabadilika bado, huwa anazisoma mbio mbio zile, baadaye ndio anageuka. Lakini wakati yeye anazisoma na sisi kweli sote tunazisoma au tumekaa tu tunamsubiri bwana ageuke aombe dua useme amini alafu tena tuondoke? Ndio hayo nataka kujaribu kukumbusheni. Katika madhubu ya adhkari baada salati kuna mambo mawili, kuna addu'a baada salati na adhkari baada salati. Mambo haya yana utata katika dini. Haya yana utata katika dini. Moja, hususan addu'a. Addu'a baada salati ni ikhtilafu baina ulama kuhusu dua. Hal Bwana Mtume sallam alikuwa baada sala anaomba dua kama hivi tunavyoomba sisi, watu wakaitikia?